Khadija Kopa ambaye ni mama mzazi wa Zuchu, lakini pia si mama tu, ni rafiki mkubwa sana wa Zuchu. Ndio maana Zuchu alipohamia pale nyumbani kwake baada tu ya kupata umaarufu mkubwa, Zuchu akasema, mama, nakuomba uweze kuja nyumbani hapa tuanze kuishi pamoja. Na moja kwa moja baada ya hapo Zuchu pamoja na mama yake Khadija Kopa wakaanza kuishi pamoja kwa furaha pamoja na amani. Hivyo mwaka huu wote 2023 Khadija Kopa anaishi pale nyumbani kwa Zuchu. Ni mara chache tu alikuwa anaondoka moja kwa moja pale nyumbani kwa Zuchu na kuelekea nyumbani kwake ambapo alikuwa anaishi zamani, lakini mara nyingi masaa 24 anakuwepo pale nyumbani kwa Zuchu. Na Zuchu na Khadija Kopa ni zaidi ya mama, ni marafiki wakubwa sana. Hivyo Zuchu akipata shida tu na vitu kama hivyo, moja kwa moja anakimbilia kwa mama yake kwa ajili tu ya kuomba ushauri. Lakini kuna taarifa ambayo imetokea siku ya jana, moja kwa moja watu wengi wanasema jamani, mmetushtua sana na mmetuacha kwenye mshtuko mkubwa sana, Zuchu pamoja na mama yako ambaye Khadija Kopa. Leo hii kupitia ukurasa wa Instagram wa Khadija Kopa aliposti hii hapa picha ambayo hapa chini inaonyesha mishumaa miwili, lakini pale juu katikati inaonyesha picha ya Khadija Kopa. Hivyo watu tulipoiona hii picha kwa mara ya kwanza kabisa tukaona hapana, hapa mambo hayajakaa sawa. Kuna baadhi ya watu walihisi kwamba Khadija Kopa amepata shida na vitu kama hivyo, kwa sababu mara ya kwanza aliposti Zuchu na baadaye akaposti Khadija Kopa mwenyewe kwenye hii hapa ni akaunti yake ya Instagram. Kumbe hii picha haina shida yoyote kuhusiana na familia ya Zuchu, yani haihusiani na familia ya Zuchu, lakini picha hii ni picha ya pole kwa tukio ambalo limetokea mkoani Manyara. Na moja kwa moja hii picha inasema maneno yafuatayo. Imesema, kaimu mkurugenzi Tanzania One TOT, salamu za pole. Kwa niaba ya watumishi wa Tanzania One Theatre TOT, tumepokea kwa huzuni kubwa taarifa za vifo vilivyosababishwa na mafuriko yaliyotokea Kateshi wilayani Hanang mkoani Manyara. Ndugu wa Tanzania, kwa umoja wetu tunawaomba kujitolea kwa hali na mali katika kuwasaidia waathirika wa maafa hayo, na pia tunachukua fursa hii kuziombea na kuziomba taasisi mbalimbali kujitokeza na kujitolea kwa wingi kwenye tukio hili kwa kufanya michango na harambee ili kuwafariji waathirika wa mafuriko haya ambayo yametokea Hanang mkoani Manyara. Basi watu wengi walishtushwa sana baada tu kumwona kwamba Khadija Kopa pia ameonekana kwenye picha. Watu wanasema jamani, tulivyoiona picha hii tulihisi kwamba pengine Khadija Kopa ndiye ambaye amepata shida au pengine amefariki, kwa sababu picha yake imewekwa katikati ya mishumaa miwili. Hivyo watu wanasema, mama Khadija Kopa, tunakuomba picha hii uweze ukaitoa, kwa sababu tulivyoiona kwa mara ya kwanza tulishtushwa sana na tukahisi labda kuna shida ambayo imetokea. Hivyo tunakuomba uweze ukaitoa hii picha na ukaposti picha nyingine ambayo haijakuweka wewe. Hilo ndio jambo ambalo limetokea. Lakini pia hata Zuchu alipoposti pale, watu wanasema Zuchu, tunaomba ufute hii picha kwa sababu ulitushtua sana, tulihisi kwamba ni wewe ndiye ambaye umepata shida na vitu kama hivyo. Basi tunaomba uweze ukatoa ili jambo likae sawa kidogo. Hivyo hili ni kosa na tatizo la editing na vitu kama hivyo, watu wanasema halijakaa sawa, tunakuomba uweze ukatoa kwa sababu watu wengi wanahisi labda tatizo hili limemkuta mama pale Khadija Kopa. Basi mawazo yako ni yapi kuhusiana na picha hii ambayo imepostiwa? Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.